Umewezaje kunidanganya miaka yote hiyo? Semeni, kumbe wewe ni muuaji. Eh? Katika vitu ambavyo nimekosea na ambavyo najuta ni hili pigo nilolipata. Najuta sana.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Bado nakupenda.
Upendo? Mama, upendo. Upendo upi unaozungumzia wewe? Upendo gani? Eh? Kwa haya yote uliyofanya bado unanipenda? Kipi ambacho unakionesha? Eh? Semeni, mangapi nimekufanyia mimi? Nini ambacho nimekukosea? Nini nimekukosea mimi? Umefanya mambo ya ukatili. Umemuumiza mwanangu vya kutosha. Leo unataka kunionyesha upendo? Semeni, moyo wangu sasa umenyamaza kimya. Sitaki tena. Sikuhitaji tena.
Mume wangu, tafadhali naomba unisamehe. Najua nimekukwaza mimi. Najua nimekukosea vya kutosha. Mume wangu, mimi nimekuogopea. Nimekudanganya sana. Lakini tafadhali baba yangu, naomba unipe nafasi ya mwisho.
Kwa hili labda niwe nimekufa ndio naweza kukusamehe, lakini nikiwa hai siwezi kukusamehe.
Jamani, jamani, niombeni msamaha kwa mume wangu. Mr. Tano, mume wangu. Joni, mwanangu, mtoto wangu. Baba, baba. Joni, mtoto wangu, naomba nipe nafasi ya kunisikiliza mama yako. Najua nimekukosea mwanangu, najua nimekudanganya. Sijasimama kwenye nafasi yangu kama mama yako Joni. Tafadhali mwanangu, naomba nisamehe Joni.
Unataka kuongea nini mama? Unadhani ni kitu gani naweza nikakusikiliza kwa sasa? Najuta. Najuta kuwa na mama kama wewe. Mama ambaye unajali vitu vya kipumbavu tu. Umeharibu furaha yangu mama. Umeharibu ndoto zangu zote mama.
Najua mwanangu Joni, usiseme hivyo baba. Joni, Joni, Joni.
Mbona unaondoka tujafunga ndoa?
Joni. Vizuri. Nilijua huwezi kuondoka na kuniacha hapa mamako. Nashukuru sana kwa kunielewa. Come.
Katika siku ambayo unapaswa kutulia na kuwa mpole, basi ni leo.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini.
Inamaanisha John sio mtoto wa Mr. Tan? Hili linawezekanaje? Semeni sina kuuliza unijibu na wewe. Hebu acha kulia kama mtoto mdogo bwana. Hebu nijibu swali langu. Inawezekanaje John akawa sio mtoto wa Mr. Tan? Sasa unavyoniangalia hivyo jicho kati unadhani kama mimi ndo ni sababu. Wewe vipi bwana? Hebu tuondoke zetu. Karibiana mipango tu. Twende.
Mama, wewe ndio unasababisha kila kitu.
Ndio maana hanenepi huyo.
Majani yangu.
Tuondoke, hebu twende, twende kapumzike. Twende.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyo.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again. Ah.
Sikutarajia kama una akili kiasi hiko. Kiukweli ule mpango ulikuwa ni bonge la drama. Kila mmoja wao alishangaa pale. Kiukweli sikutegemea.
Nilikwambia kuwa utafurahia drama ambayo nitakayoifanya. Nakusaidia, lakini naomba unisaidie kitu.
Kitu gani hiko?
Kulipiza kisasi changu.
Kisasi? Kisasi gani?
Usijali. Mimi ninachotaka utayari wako tu, maana peke yangu sitoweza. Je, upo tayari?
Niko tayari.
Deal.
Tumia hiyo simu kuchukua matukio yote. Hakikisha unamfuatilia Semeni na yule jamaa.
Vipi kama hatakuja?
Lazima aje kwa sababu anayefunga ndoa ni mwanaye. Isitoshe akijua umetoweka lazima aje kumpa taarifa Semeni. Kwa hiyo kuwa makini.
Wazo zuri. Lakini umejipangaje? Maana mambo yanaweza kaenda ndivyo sivyo.
Tayari na plani B.
Ni ipi hiyo? Wow. Very nice. Kumbe umejipanga eh?
Ndiyo. Nataka Suzi apoteze kile ambacho amekipambania kwa miaka yote.
Sawa. Hata mimi naafiki.
Sasa upo huru. Unaweza kwenda kufanya chochote unachokitaka. Ngoja kwanza niende nikamwangalie rafiki yangu nikampe pongezi ya harusi.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini tena. Love me again, oh, najua ni ngumu, lakini moyo wangu haujui kukata tamaa.
Semeni. Semeni. Mbona unalia mamangu? Eh? Mbona unalia?
Unataka nini? Umefuata nini hapa ikiwa wewe ndio umesababisha haya yote? Mr. Khan, umeharibu maisha yangu. Umeharibu maisha ya John. Nakuchukia. Nakuchukia.
Najua. Lakini ni vyema tuikaa chini tujue nini cha kufanya. Sawa mama?
Cha kufanya?
Ndiyo.
Ufanye nini na nani? Eh? Nakuuliza. Nisikilize. Kuanzia leo kila mmoja ashike maisha yake. Ondoka kwenye maisha yangu.
Najua. Najua unaongea hivyo kwa sababu ya hasira. Lakini mimi ni baba. Nilifanya yote hayo ili kumpata mwanangu. John ni haki yangu, John ni damu yangu. Eh?
Haki yako? Haki ipi unaoizungumzia wewe? Eh? Nakuuliza, kwa kipi hasa ulichokifanya kwenye maisha yetu? Unaweza ukaniambia kitu gani ambacho umekifanya ambacho John anaweza kakaa akajisifia kuwa wewe ni baba yake? Zaidi ya wewe kumharibia maisha yake na kumdhalilisha mbele za watu. Una kipi ulichokifanya? Unaweza ukanionyesha? Mimi ni baba. Kirahisi tu.
Semeni. Lakini mimi na wewe hatukutegemea kama hili jambo litatokea. Ilikuwa ni bahati mbaya. Hauna haja wewe kunilaumu mimi peke yangu.
Ndo yameshatokea. John hataki kukuona hata kidogo, na mimi pia sikutaki tena. Ninakupa onyo, ole wako unyanyue hizo fito zako na kwenda pale nyumbani. Kaa mbali na maisha yetu. Full stop.
Semeni. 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 Ah. Semeni. Huyu mwanamke vipi? Mbona nichanganye akili yangu? Eh? Nikose mtoto, nimkose yeye. Tokea mwanzo ananiletea matatizo tu. Eh? Huyu mtu aina gani? Eh? Mimi ni baba na sintakubali damu yangu ipotee hivi kirahisi rahisi tu. Haiwezekani. Mr. Kani yuko tayari kufa kwa ajili ya damu yake. Sawa, mwanamke unaweza kupata mwanamke yoyote, lakini sio damu yangu kirahisi rahisi hivi hivi. Ile ni damu yangu na nitapambana kwa kadiri ya uwezo wangu nitakaokuwa nao. Niko tayari nipoteze mali yangu, jasho langu, afya yangu, umri wangu, ikiwezekana hata uhai.
Yaani
Mama, ina maana nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Nimemkosa John mama, kitu ambacho nilichokuwa nakipigania kwa muda mrefu sana. Mama, nimemkosa John mimi.
hebu kwanza achana na hayo masikitiko yako. Hapa kilichopo ni kuondoka nyumbani kwenda kutuliza akili ili tuweze kujua nini cha kufanya. Yaani hapa akili yangu haifanyi kazi hata kidogo. Sikiliza, acha nitafute usafiri ili tuondoke.
Mimi siamini kama John bado ameniacha. Mimi siamini, sitaki kuamini yani, mimi sitaki kuamini.
Boda boda.
John jamani, John.
Eti anajidai kampata wake, wanajivinjari. Ah.
Baba. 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 Baba, tafadhali fungua mlango. Baba. Baba. Baba, najua unaumia, lakini sisi ni familia moja baba. Lazima tushirikiane. Tafadhali fungua mlango. Baba. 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 Tafadhali baba yangu, nifungulie.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake nayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Ah, oh,
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
oh, moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha. Ah, ah, ah.
Surprise yangu.
Tina.
Yes, it's me.
Tina, uko hai?
Oh, come on Suzy. Nawezaje kufa kabla ya harusi yako? Lakini hongera, maana ndoa yako imekuja na bonge ya drama.
Tina! Wewe ndio umesababisha yote haya.
Ndiyo. Hiyo ndo kwanza surprise ya kwanza. Bado surprise ya pili. Kwa hiyo kaa tayari.
Alo? Halo?
Hivi hii ni nini jamani? Hivi kweli bado unalia na kuchanganyikiwa kwa sababu ya mwanaume? Ah, Suzi.
Mama, Tina ndo alosababisha yote haya. Nimesikia sauti yake. Tina nimeongea naye, amenipigia simu.
Tina.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe